Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limetangaza kuifungia CS Sfaxien ya Tunisia kucheza mechi zake zote mbili za mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho bila mashabiki kufuatia vurugu alizozifanya dhidi ya SC Constantine ya Algeria. Katika mechi hiyo CS Sfaxien ikiwa mwenyeji ilifungwa bao 1-0. Mashabiki wao walitupa fataki, jambo ambalo limepigwa marufuku na wasimamizi hao wa soka Afrika. CAF pia imewatoza CS Sfaxien faini ya dola za Kimarekani 50,000 sawa na shilingi milioni 1 milioni 119. Adhabu hiyo ya CS Sfaxien itanufaisha Simba ambayo itasafiri kwenda Tunisia kucheza mchezo wa raundi ya 4 dhidi ya timu hiyo, mechi ambayo itafanyika Januari 5 mwakani. Mechi nyingine ambayo CS Sfaxien itacheza bila mashabiki wake ni Januari 19 mwakani pale itakapowakaribisha Bravos do Maquis ya Angola. Hata hivyo, timu hiyo huenda ikakumbana na adhabu nyingine kutokana na vurugu zinazotokea katika mechi dhidi ya Simba iliyochezwa Disemba 15 mwaka huu katika uwanja Benjamin, wenyeji Simba wakishinda mabao 2-0. Mashabiki na wachezaji wa CS Sfaxien walifanya vurugu katika mechi hiyo kufuatia mshambuliaji wa Simba Kibu Dennis kufunga bao dakika za jioni. Baada ya bao hilo lililoipa Simba ushindi kufungwa, kulitokea vurumai kubwa ndani ya uwanja ambapo benchi la ufundi na baadhi ya wachezaji walimvamia mwamuzi wa mchezo, huku jukwaa nako kukiwa na tafrani kati ya mashabiki wa timu hiyo pamoja na wenyeji kupelekea uharibifu wa viti kung'olewa. Watunisia hao waliondoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa huku wakiahidi watalipiza kisasi watakapofika nyumbani kwao. Kucheza bila mashabiki inaonekana ni faraja sana kwa Simba kwa sasa, na pamoja itakuwa imelainisha mchezo kutokana na wenyeji kukosa faida ya kushangiliwa na kuongezewa hamasa wachezaji wao. Wakati hayo yote yakiendelea, mwenyeji wa Simba Murtaza Mangungu ameweka wazi kikosi chao kitaongezewa nguvu ya wachezaji wapya kipindi cha dirisha dogo la usajili, kwani pia italeta nguvu zaidi. Mangungu alisema uongozi unaendelea kukamilisha mazungumzo na baadhi ya wachezaji na wahitaji ili kuifanya Simba iwe na nguvu zaidi katika michuano ya kimataifa na ligi kuu barani Afrika. Amesema hivi, ni kweli tunatarajia kuongeza wachezaji kwa tathmini ya kocha kwa mahitaji yake. Tumeshaanza kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuiunga na timu yetu ili iweze kupata hamasa zaidi. Mambo atakapokuwa tayari tutawatangazia. Tayari Simba imeshakamilisha usajili wa winga Elia Mpanzu, raia wa Kidemokrasia ya Kongo, ambaye tayari ameshaanza kutumikia katika mechi za ligi kuu Tanzania bara. Wakati huu huu kikosi cha Simba kinatarajiwa kuondoka leo jioni ili kuelekea Singida ajili ya mchezo wa ligi kuu wa Tanzania bara. Simba yenye pointi 37 ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara, watakuwa na timu hiyo Singida Big Star yenye pointi 33, iko nafasi ya 4 katika msimamo, imekuwa na msimu mzuri. Nafasi ya pili katika msimamo wa ligi hii inashikiliwa na Young Africans ikifuatiwa na Azam yenye pointi 33, lakini inaweza ukawa uwiano mzuri wa magoli kufungwa na kufungwa ukilinganisha na Singida Big Star. Haya ni maana ya CS Sfaxien wameyatimba. Usikose kulike, kucomment and kushare any notification ili habari zetu zote ziweze kufikia. Hii ni Bongo Matukio.